Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja studio ambazo tunaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au taifa Marekani hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshushia kichambo, lakini pia kumchana makavu bidada Gigy Money. Hii ni baada ya Gigy Money bana siku ya jana kusambaa kwa video clip ikimuonesha Gigy Money bana kama vile akiwa akimcheka hivi mwanadada Zuchu. Hii ni baada ya Zuchu juzi kati hivi kutangaza kwamba ameamua kuishi maisha yake, kwa maana kwamba ameachana bwana mkubwa Diamond takriban miaka 3 amekuwa katika mahusiano, na Zuchu alizungumza kusema kwamba inatosha, kilichobaki hivi sasa ina Diamond ni mtu na bosi wake. Kwa hiyo swala la mahusiano Diamond na Zuchu bana, Zuchu aliamua kulicrash. Sasa baadhi ya mashabiki walitamani kufahamu ya kwamba nini ambacho kimekuwa kikipelekea kusababisha bana Zuchu kutangaza kwamba ameachana bwana mkubwa Diamond, kwa sababu sio mara ya kwanza. Kipindi fulani hivi tuliona Zuchu alitangaza kuachana na Diamond afu baadaye wakarudiana. Kwa hiyo hata baadhi ya mashabiki kama vile hawakuamini hivi hiki ambacho amekionyesha mwanadada Zuchu, na wengi kuhisi kwamba huenda ikawa labda ni trend, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda baadhi ya mashabiki wameanza kuamini kwamba huenda ikawa ni kweli bana Diamond na Zuchu wameachana, lakini mashabiki walitamani kufahamu kwamba nini ambacho kimepelekea kusababisha bana Zuchu na Diamond kuachana. Sasa siku ya jana kwenye moja ya chombo cha habari ambacho kimekuwa kitangaza habari kuhusiana na wasanii mbalimbali kiliposti maudhui ambayo ilikuwa ikionyesha kwamba sababu imepelekea kusababisha bana Diamond na Zuchu kuachana, na ilitajwa video ya Olofemi ni miongoni mwa video ambayo imepelekea kusababisha bana Diamond na Zuchu bana kumbe kuachana, kwa sababu kwenye hii video tunamwona Diamond na mzee Jux bana na mavideo vixen wao, kwa maana kwamba kwa upande wa Jux alikuwa video vixen ni mpenzi wake, hapa namzungumzia Bibi Priscilla, na kwa upande wa bwana Diamond imekuwa tofauti kidogo baada ya Diamond kuonekana na video vixen mwingine ambaye wengi walihisi kwamba huenda mwanadada Zuchu ndiye ambaye angesimama kwenye kile kipande cha hiyo video kama video vixen, na hata yeye mwenyewe Zuchu ilikuwa mipango yake ni kuwa video vixen kwenye hiyo Hall of Fame, lakini Diamond imeonekana kwamba aliamua kumbadilisha mwanadada Zuchu na kumweka huyu mrembo mwingine, na ndio hiko ambacho kilipelekea kusababisha bana kumchukiza mwanadada Zuchu. Na kama inavyofahamika kwamba Zuchu bana ni miongoni mwa wanawake ambao wana wivu sana, tokea amekuwa na mahusiano na bwana mkubwa Diamond amekuwa akimwonea wivu mara kadhaa, na hata Diamond alisha kuzungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba Zuchu inafikia wakati kwamba mpaka huwa anavunja vitu vya ndani kutokana na wivu wa kumwona Diamond akiwa na mavideo vixen wengine. Na kama ilivyokuwa Diamond bwana, kawaida yake huwa anabadilisha badilisha sana wanawake especially kwenye hizi video zake. Kwa hiyo huenda Zuchu alihisi kwamba Diamond huyu video vixen ambaye amemweka kwenye Hall of Fame labda ni mpenzi wake, na ndio maana Zuchu akaona mambo yasiwe mengi akaamua kusign out kwenye mahusiano ya bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo chanzo kikubwa ambacho kimepelekea kusababisha Zuchu na Diamond bana kuachana kwa mujibu wa hiki chombo cha habari ni mwanadada Zuchu bana alitaka kuwa video vixen kwenye Hall of Fame ya bwana mkubwa Diamond na Jux, lakini Diamond ameamua kumweka msichana mwingine ambaye sio mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba amesimama kipande cha Zuchu bana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mashabiki kuelewa sababu au chanzo ambacho kimepelekea kusababisha Zuchu bana na mzee mzima Diamond bana kuachana. Lakini wapo mashabiki ambao kama vile hawaamini hivi hiki ambacho kimetajwa kwamba Hall of Fame ndio iwe chanzo cha bwana mkubwa Diamond na Zuchu kuachana, kwa sababu mara kadhaa tumeona Diamond kwenye video zake nyingi tumeona akiwa na mavideo vixen wengine na sio mwanadada Zuchu. Kwa nini Zuchu asingeachana na Diamond kipindi hicho? Kwa nini aje kuachana na Diamond kwenye hiki kipindi cha Hall of Fame? Kwa hiyo ni kitu ambacho huenda ikawa labda sio cha kweli na hakiwezi ku make sense kwenye vichwa vya mashabiki. Na mashabiki wamezungumza kusema kwamba penzi la Diamond na Zuchu wanawaachia wao wenyewe, kwa sababu ni penzi ambalo limejawa na drama, limejawa na uongo mwingi sana, kwa maana kwamba sidhani kama ni kweli hawa watu bado wapo katika mahusiano. Na hata kipindi fulani hivi mwanadada Mange Kimambi wa Taifa Marekani alisha kulizungumzia ile swala kusema kwamba Diamond na Zuchu bado hawana mahusiano, ila wameamua kutengeneza haya ili waweze ku make attention kwenye mitandao ya kijamii, baada ya kuamini kwamba wakitengeneza hili swala la wao kuwa katika mahusiano, mashabiki wengi wamekuwa wakiwafuatilia, kwa maana kwamba Diamond yuko na mahusiano na mwanamke mwingine na Zuchu yuko na mahusiano na mwanaume mwingine, lakini wanapokuja kwenye mitandao ya kijamii Diamond na Zuchu wanajiita kwamba ni wapenzi, lakini ni swala ambalo sio la kweli. Sasa baada ya hizi taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kwamba Zuchu ameamua kubwaga mahusiano na bwana mkubwa Diamond, mwanadada Gigy Money siku ya jana video clip imekuwa ikisambaa sana ikimuonesha Gigy Money kama vile akifurahia hivi kuona Zuchu ameachana na Diamond, na alisikia Gigy Money akizungumza kusema kwamba siku zote asusaye siye twala, kwa maana kwamba kama umeamua kususa basi usije ukaja ukajutia kile ambacho kitakachokutokea, kwa sababu Diamond mwenyewe akili zake anazifahamu yeye mwenyewe, achelewe kuvuta mwanamke mwingine. Alafu kama ulikuwa ukitishia kuona kwamba labda Diamond atakuomba msamaha kama kipindi kile urudi kwake tena, unadhani ya kwamba Diamond kwa hii round sidhani kama anaweza akakuomba tena msamaha, kwa sababu kwanza wewe sio type ya Diamond, lakini umekuwa ukijieka tu kwa Diamond kwa Vile tu labda unatumia nguvu za kishirikina, ndio maana umekuwa ukimfanya Diamond awe mikononi mwako, lakini Diamond, aina ya wanawake wa Diamond sio wewe kabisa, kwa maana kwamba ukisusa wenzio twala. Limeweza kuzungumza mwanadada Gigy Money juu kile ambacho kimeonekana kwa mwanadada Zuchu kama vile amesusa hivi kuwa katika mahusiano na mzee mzima Diamondplatnumz ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, bidada Mange Kimambi au the Marekani amemvaa Gigy Money na kumshushia kichambo kusema kwamba mbona wewe Diamond alikushinda kipindi fulani hivi ulikuwa katika mahusiano na Diamond na ukaja ukatangaza kwa mtandao wa kijamii kwamba Diamond sijui amekuwa akikusumbua katika swala zima la kufanya vitu ambavyo wewe ulikuwa uvitaki. Baadaye tunakuja kuona kwamba unakuja kulalamika kusema kwamba Diamond sijui analika. Kwa hiyo umekuwa kama vile ueleweki hivi kwa mambo ambayo amekuwa akiyazungumza. Kwa hiki ambacho kimetokea kwa Diamond na Zuchu kisikufanye wewe ukafurahia, kwa sababu hawa watu bana hawaeleweki. Muda wote na saa yote unaweza ukashangaa wanatangaza wamerudiana. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hii interview yako itakuja kukutokea puani hapo baadaye, kwa sababu Diamond na Zuchu bana huwa hawatabiriki, muda wote na saa yote wanarudiana. Limeweza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu kile ambacho kimeonekana kwamba kama vile Gigy Money amefurahishwa hivi kuona mwanadada Zuchu kutangaza kuachana na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Lakini pia ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Gigy Money na Diamond walishia kujihusisha katika swala zima la mahusiano, na sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha Diamond na mwanadada Gigy Money bana kugombana ilikuwa ni mwanadada Zuchu. Zuchu alikuwa ametangaza kwa mtandao wa kijamii kwamba Gigy Money anatoa kimahusiano na Diamond na alimtahadharisha akae mbali na Diamond, na ndio hiko ambacho kilipelekea kusababisha Gigy Money kumind. Kwa huenda tu ikawa labda hata hiki ambacho kimeonekana kwa mwanadada Gigy Money kama vile kufurahishwa kwa mwanadada Zuchu kuachana na bwana mkubwa Diamond, huenda yale ambayo alikuwa akiyazungumza mwanadada Zuchu kwa mwanadada Gigy Money yalikuwa bado yako moyoni, na ndio maana alivyotangaza kuachana na Diamond, mwanadada Gigy Money akavujisha video kama vile anafurahi hivi kumuona mwanadada Zuchu ameachana na bwana mkubwa Diamond. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini mwanadada Gigy Money pia kwenye hii video tunamuona anazungumza kumhusu bwana mkubwa Diamond kusema kwamba amekuwa akimpenda sana Diamond, lakini kinachomshangaza ni kwamba Diamond amekuwa analika, kwa maana kwamba hata kama amempenda lakini Diamond ni mboga, kwa maana kwamba sio mwanaume rijali kama wanaume wengine. Ni kitu ambacho kimeendelea kuwashangaza watu wengi na baadhi ya mashabiki kuzungumza sasa kwamba Gigy Money ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao kama vile wanalaana hivi, akili zao wanazifahamu wao wenyewe. Ni miongoni mwa wanawake ambao huwa wakiamua lao huwa linafanyika mara moja, na ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wanatumia lugha chafu sana kwenye mitandao ya kijamii, na ndio hiki ambacho amekizungumza kumhusu bwana mkubwa Diamond. Lakini mamake na Diamond kipindi fulani hivi alisha kumtahadharisha mwanadada Gigy Money akae mbali na mtoto wake Diamond, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, na ndio hiki ambacho kinaonekana hata siku ya jana kwenye hiyo mitandao ya kijamii baada ya Zuchu kutangaza kuachana na bwana mkubwa Diamond. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya hiki ambacho tumekusogezea? Unadhani kwamba kitendo cha mwanadada Gigy Money kufurahi Zuchu kuachana na bwana mkubwa Diamond, unadhani kwamba inaweza kapelekea kusababisha Diamond kumrudia mwanadada Gigy Money kuwa naye katika mahusiano? Drop your comment hapo chini kwa comment section juu kama tumekusogezea. I hope mmeenjoy na tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.